Kuna watu leo kule mtaani wakiambiwa Bwana Yesu asifiwe, kwanza wanaitikia kwa aibu. Kuna watu leo hata ni vigumu kujitangaza mbele za watu kwamba mimi nimeokoka. Kuna watu ni wasomi, akipata kadigrii, ana PhD, hata unakuta mwingine ana diploma au certificate tu, lakini anapokuwa mbele ya wasomi wenzake hawezi kujitamka kwamba mimi nimeokoka. Mtu anafanikiwa, anakuwa na pesa nyingi katikati ya matajiri, hawezi kujitamka kwamba mimi nimeokoka, kwa sababu hajajua wokovu na thamani yake. Sema amen. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, maandiko yanasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalume. Maandiko yanasema wote waliompokea Yesu amewafanya kuwa wana. Maana yake sisi ni walisi pamoja na Kristo. Yesu ni mtoto pekee wa Mungu, anatumwa na Mungu awafanye mataifa wote kuwa wanafunzi. Kitendo cha kutufanya sisi kuwa wanafunzi wa Yesu, tunakuwa rafiki zake na Yesu. Tukiwa rafiki zake na Yesu, kwa sababu sisi ni yatima ambao hatuna baba, basi Mungu anatuchukua, anatukaribisha katika familia yake. Tunakuwa walisi wa vitu vyote vya Mungu. Sisi ni uzao mteule. Thamani ya kwanza ambayo unaipata wewe mtu uliyeokoka ni kwamba umeteuliwa kati ya watu wengi. Maandiko yanasema hakuna mtu anayekuja kwangu pasipo kuvutwa na mimi. Maandiko pia yanasema hata manabii walitamani kukifikia kipindi cha neema, kwa sababu walikuwa wanaoneshwa na wanatabiri kwa habari ya ukombozi utakaokuja. Walitamani sana kuipata hii neema, lakini wewe ambaye umeipokea neema, sometime unaipuzia. Tumetafutwa na Yesu, tulikuwa watu ambao hatueleweki, tukaingizwa katika ufalme wake. Tunapozungumzia ukuhani, kuhani ndiye mtu pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu. Kama ukiwa haunielewielewi, hautanielewa kabisa. Sitazungumza kwa namna ya hekima za kibinadamu, bali nitazungumza kwa vile ambavyo Roho amenijalia. Sema amina. Nitazungumza kama neno linavyosema. Kwa hiyo nitazungumza kimaandiko maandiko. Sema amina. Na unatakiwa uwe mtu wa rohoni ili unielewe. Sema amina. Kuhani alikuwa ni mtu pekee ambaye anaweza akazungumza na Mungu. Watu wote walikuwa hawana haki ya kuzungumza na Mungu, na makuhani walikuwa wameteuliwa kutoka katika ukoo mmoja special. Jamani, kama tukirudishwa kipindi cha Torati halafu tukahubiriwa hizi habari, jinsi ilivyokuwa ngumu kukutana na Mungu, na hizi habari ninazozifundisha sasa hivi tutazielewa vizuri. Wewe ilikuwa iwezekani kwenda kuzungumza na Mungu. Jambo la kwanza, wewe ukitaka kuzungumza na Mungu, aidha umetenda dhambi au kwa jambo lolote lile, kwanza unachukua sadaka. Ile sadaka unampelekea kuhani, tena hauitoi wewe. Kuhani ndio anaenda anaichukua ile sadaka, anaitoa katika madhabahu, ndipo anaenda kuzungumza na Mungu kwa habari ya mambo yako. Mungu anampa majibu yule kuhani. Huyu kuhani ndiye anakuletea, lakini haitoshi. Kilichokuwa kinafanyika, huyu kuhani alikuwa anafungwa kamba. Hii kamba ilikuwa inawekewa kengele. Kuhani akija huku kuzungumza na Mungu, ikiwa ana dhambi anakufa. Kilichokuwa wanakifanya, wanamsubiri kuhani akawasemee kwa Mungu. Kuhani akichelewa wanajaribu kuvuta. Kuhani akisikia kamba inavutwa anapiga piga hivi, kengele inalia, huyu jamaa bado ni mzima. Wanamsubiri kuhani na yeye ana madhambi. Wakivuta hivi hatikisi kamba, amekufa huyu jamaa. Hawamfati, wanamburuta, anakuja kuzikwa. Hebu angalia jinsi ilivyokuwa tabu kuzungumza na Mungu. Sasa sikiliza, kwa nini sisi tunaitwa uzao mteule alafu ukuhani wa kifalume? Maandiko katika kitabu cha Waebrania yanamfananisha Yesu na kuhani yule wa Salemu, Melkizedeki. Maana yake hana mwanzo wala nini mwisho. Sasa kuhani ambaye sasa hivi yupo ni Yesu Kristo. Sasa hebu angalia, maandiko yanasema wote waliompokea Yesu amewafanya kuwa wana. Katika kitabu cha Yohana 15 kwamba ninyi siwaiti tena watumwa, na waita rafiki zangu. Jambo la kwanza, sisi ni marafiki wa kuhani. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Yaani mtu ambaye anaweza akazungumza na Mungu direct ni rafiki yako. Haleluya! Sisi ni marafiki wa kuhani. Toshi. Anasema wote waliompokea huyu Kristo amewafanya kuwa wana.
Bado sifa inaongezeka. Sisi sio tu rafiki, ila kwa sababu tumemkubali huyu mwana, basi ametuweka kuwa uzao mteule, ametuchukua, ametuingiza katika familia ya kiungu, alafu Mungu anakaa ndani yetu. Maana yake sisi ni makuhani. Mwambie mwenzako sisi ni makuhani. Kwa maana hiyo sasa, wewe tena haumtumi mtu. Ukitaka kuzungumza na Mungu unaenda wewe moja kwa moja. Mpigie Yesu makofi. Hujaona kama hii ni thamani kubwa? Sasa hivi mimi simtumi tena kuhani, simtumi tena mtu akanizungumzia habari ya shida yangu. Nikitaka kuzungumza na Mungu ninaenda mwenyewe binafsi na maeleza Mungu. Ndio maana nasema mimi ni baba wa yatima, mimi ni mume wa wajane. Jambo la kushangaza ni kwamba hata wazazi wetu wanamuita Mungu baba, hata mimi mtoto wao namuita Mungu baba. Baba ni wa wote. Anasema usiwausudu wenye dhambi, usiwatamanie wenye dhambi, usiwaonee wivu. Kwa sababu gani? Watu wenye dhambi wanapata kama tunawapata sisi. Kama ni kufa tunakufa, kama ni kufilisika tunafilisika. And sometime wao wanafanikiwa kuliko sisi. Maandiko yanasema usiwahusudu. Kwa sababu gani? Anasema Yesu kwamba wao wamekwisha kupata thawabu yao. Wasipomwamini Yesu thawabu yao wamekwisha ipata, lakini nyie thawabu yenu ni kubwa sana mbinguni. Mpigie Yesu makofi. Lakini sio kuhani tu wa kifalme. Haleluya! Achana na rais. Rais mwenyewe anaongozwa kwa sheria. Rais anapangiwa ratiba. Tena ni kushangaza, hata hotuba sometime rais anaandikiwa. Rais kuna vitu haruhusiwi kufanya, sheria inamzuia. Lakini mfalme ni tofauti kabisa. Mfalme ni tofauti kabisa. Mfalme akisema ng'o, hakuna kusema ng'i. Sikiliza, hata kuhani mwenyewe alikuwa anakufa. Anasema hivi, watakaoniamini mimi wana uzima, tena huo uzima wanao tele. Manake ukuhani wetu tulionao sisi sio wa kawaida, ni ukuhani wa kifalme. Manake ni kuhani, lakini pia ndio mtawala. Yesu anawaambia wale Wayahudi kwamba livunjeni hili hekalu nami nitalijenga kwa siku tatu. Hakujua kama anazungumzia mwili wake. Maandiko yanasemaje? Hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Naposema ukuhani wa kifalme, maana yake sisi ni makuhani, lakini pia ndio tunaomiliki hilo hekalu.
My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain, you made my life so beautiful.